Vikao mbalimbali vya kuweza kutafuta suluhu katika ngazi tofauti tofauti, ikiwa ni kwa mkuu wa wilaya, kwa ofisi ya RTO, kwa mkurugenzi, mpaka kwa mkuu wa mkoa pia, ambapo baadhi ya masuluhisho yaliyofikiwa ni kwamba bajaji mjini Njombe basi zipite baadhi ya maeneo ambayo yanaweza yasiingiliane na daladala. Nyote mtakuwa mashahidi kwamba ndo maana nyingine zilianza kupita nyuma ya msikiti. Hii yote ilikuwa ni kuweka mazingira ambayo ni rafiki, maridhiano, na ikaandaliwa miutathari kwamba sasa hivi itakuwa hivi. Lakini pamoja na hayo bado ikaonekana kuna ukiukwaji wa kanuni na taratibu upande wa bajaji, kwamba pamoja na kuambia wapite huko msikitini, lakini wapaki katika vituo hasa vya Idina na Mji Mwema kwa kukodishwa, bado waliendelea kufanya kazi kama daladala kwa kupita barabarani na kupiga honi na kuchukua wateja, kitu ambacho kimekuwa kikileta sintofahamu kwa upande wa pili, hasa kwa daladala ambao ni watoaji huduma ambao nao wana leseni, ambao wanastahili kupita barabara kuu. Pia kuhusu hilo pia, bajaji na bodaboda zinapangiwa vituo, sio ruti. Daladala zinapangiwa ruti na kwamba watapita wapi. Kwa swala la bajaji na bodaboda, kama zinavyosema kanuni zao, watafanya kazi katika vituo kwa kukodiwa na kwa malipo. Swala la malipo yatakuwa ni makubaliano kati ya mteja na mtoa huduma, ndio maana hatuwapangii nauli sisi kama SUMATRA. Kwa hiyo kilichokuja kutokea kwamba daladala hawakuridhishwa na maamuzi yaliyokuwa yamefanyika na utendaji wao kazi, waliamua kuandika barua kwa mkurugenzi mkuu SUMATRA, akamwagiza mkurugenzi wa idara ya daladala wa barabara kuja Njombe kwa ajili ya kuweza kutatua huu mgogoro. Alifika tarehe 17, tukana kikao na wadau wa daladala na wabajaji katika ukumbi wa polisi jamii na kufikia maafikiano kwamba kila watoa huduma au kila chombo kifanye kazi kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria zinavyotaka. Kwa hiyo tukaazimia kwamba daladala watafanya kazi kwa mujibu wa ruti tutakazokuwa tumewapangia, lakini pia walitakiwa watoe huduma sehemu za pembezoni ambazo sio barabara kuu tu. Kama mnavyojua mji wa Njombe unakuwa sasa hivi kuna hospitali mpya inajengwa Wikechi. Na Joshoni kuna soko limefunguliwa kule, na mkuu wa wilaya aliandika barua kuomba kule nako kuwe na usafiri, kwani wananchi wanahitaji huduma. Kwa hiyo mkurugenzi wa idara ya barabara baada ya kikao cha tarehe 17 mwezi wa pili aliahidi ofisi ya RTO na SUMATRA tukae na hao wadau tupange ili tufikie mwafaka na kuona watu wanatoa huduma kwa mujibu wa taratibu, sheria na bila kuathiri wananchi wetu. Kikao cha kwanza tulikaa na watu wa daladala tukawaeleza, wakaelewa, wakaridhia, na mpaka tunavyoongea kuna daladala zinapita Joshoni na kuna zingine zinaanzia Wikechi, na tukapanga pia kwa daladala mpya zitakazokuwa zinakuja, ruti watakazokuwa wanapewa ni za pembezoni pia, wote wasing'ang'anie kupita barabara kuu. Tukaja kikao kingine cha wadau wa bajaji tukishirikisha na wadau wengine wa sekta za serikali ikiwa ni pamoja na TARURA ili waelezee miundombinu, kwa sababu kati ya vituo tulivyovipendekeza baadhi ya wadau hasa bajaji walisema barabara hazipitiki, lakini tulikuwa na wadau wa TANROADS, TARURA na taasisi zingine ambazo walithibitisha kwamba vituo elekezi kwa sasa vinapitika. Lakini pia kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria zinavyowataka kwamba ukishakuwa katika kituo mteja wako akakwambia nipeleke sehemu fulani, endapo utaona hiyo sehemu sio rafiki kwako, unaweza ukalizia au usilidhie kutokana na kiwango cha bei mtakachokuwa mmepangiwa. Kwa hiyo basi baada ya hilo walileta barua ya kutokuridhia vile vituo tulivyowapangia na wakapendekeza vituo vyao, ambapo sisi tuliwaomba waendelee kutoa huduma katika vituo tulivyowapangia sisi, na kama kutakuwa na changamoto tutawaje, tutakaa mezani kama ofisi, kwa sababu yale makubaliano sio kwamba ndo toratu ndo mwisho. Kama kuna lolote tutalitatua, tuone ni jinsi gani tunavyoweza kutoa huduma vizuri katika mji wetu wa Njombe. Baada ya hapo tukawapa nafasi kwamba kwa mujibu wa wao na uongozi wao wapangiane vituo kwa jinsi namba zao zinavyowaruhusu, kwa sababu jumla ya bajaji ni 55 na vituo vilivyokuwa suggested ni 5. Kwa hiyo wao bado hilo hawakutekeleza. Basi mamlaka kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi, kwa sababu taratibu zinasema ofisi ya mkurugenzi kwa kushirikiana na afisa biashara ambayo ndo anaratibu zoezi la masuala ya SUMATRA ikapanga vituo ambavyo ni pendekezo, na hivi vituo tayari vishaga pendekezwa katika kikao cha usalama barabarani, wakati huo tukiwa katika mchakato wa kutaka kuongeza bajaji. Tukawapangia kwamba namba kadhaa mpaka namba kadhaa itakuwa kituo fulani, baada ya kuona wao wameshindwa kujipangia. Na jana ndo ilikuwa siku ya kwanza utekelezaji. Kama mlivyoona, kuanzia jana hawakuonekana barabara kuu, Na tulivyotembelea katika vituo tulivyowapangia, tuliwakuta na wengi, baadhi yao wakasema kwamba maeneo kwa kweli wateja sio wengi kama walivyotarajia, lakini tuliwaambia vumilieni, kwa sababu mwanzo ni mgumu na lengo ni kutoa huduma kwa wananchi. Muda unavyozidi kwenda wataelewa na watazoea. Leo ni siku ya pili ya utekelezaji, kama mnavyoona pia baadhi wapo vituoni na baadhi yao kama mlivyoshuhudia mmesema wamepaki, lakini tunaamini ni swala la mpito tu, na right kama hili swala tangia mwanzo wangekuwa wanafuata taratibu na kanuni tusingefika kama hapa tulipo. Polisi usalama barabarani ni watu ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu sana. Wao ni uelewa, ni watu wazima na wanaelewa mazingira ya kazi. Sidhani kama polisi usalama barabarani anaweza kamuonea kwa kuona kwamba kafanya kitu ni sahihi, kweli kakodishwa na kamkamata. Hiyo inatakiwa tujiridhishe pia, tusiishie hapo kwa maelezo yao, twende mbele zaidi tuone ni kweli alikuwa kakodishwa. Kinachotokea kwamba watu wanatumia hiyo lupo ya kwamba naweza nikatoka na mteja Nazareti, nikatoka na mteja Lunyanywa, ananiambia nimpeleke stendi au Kibena. Lakini unakuta kiuhalisia huyo mteja hata kama anafika kule atashushwa, lakini yule mtu atarudi kwa ufanyaji kazi wa staili ya daladala, kwamba ataendelea kudonoa na kupiga honi. Kwa wale maafisa wanaelewa, na uzuri leo RTO ametoa semina kwa askari wote wa usalama barabarani, na akatoka hapo akaenda kwa RPC akaelezea pia ili wajue wanachokisimamia ni nini na kiko katika sheria ipi. Kwa hiyo ninachokiona hapo sidhani kama kuna uonevu wote, ila ni swala la utekelezaji.
Vijana walikuwa ni vibaka, wameacha ukibaka kwa ajili ya nanili, wameajiliwa na bajaji. Umeona linao litakao saizi hapa, itabidi warudi kwenye kazi zao walizokuwa wanazifanya. Hapa Njombe ni bajaji. Bajaji ndo tunazozitegemea sisi. Na muda mwingi hata watumishi wa serikalini, hata sisi wenye hali ya chini kama abiria wa hali ya chini tunatumia usafiri wa bajaji. Daladala mimi ni 2000 mfukoni, siwezi ukodi daladala inipeleke labda Msete au ukodi bajaji. Umeona? Kwa vile vile bajaji naelewa kabisa kwamba hata nikitoka saa 2 hapa, nimetoka saa 2 mjini naelekea Mji Mwema, najua nitapata bajaji. Lakini saa 2 hiyo siwezi kuipata daladala. Umeona? Kwa mimi kama mimi pia hata na wenzangu ambao wapo huko naamini kabisa watakuwa wameathirika kisaikolojia kwa kutolewa kwa bajaji. Umeona? Sisi tulikuwa tunaomba tu bajaji zirudi, viongozi waangalie jicho la pili, wasiangalie kwa sababu wao wanatembelea, wana usafiri.
Muda mrefu kwa kweli tunaathirika sana, kwa sababu natakiwa kwamba labda ingekuwa ina daladala ni chache, zingekuwa nyingi tungeona ni nafuu, lakini hizi ni chache, zinatusaidia sana kwa sababu unavyoondoka, yani ikishaondoka imeondoka, lakini ukiangalia haisi ikifika hapo ni saa nzima, ikifika sijui pale imesimama saa nzima. Kwa hiyo tunakuwa kwa kweli tunapata shida kwa kweli, hata wao wanaathirika kwa sababu saa hizi kama watakosa kazi, ina maana wataingia mitaani. Kwa hiyo tutaingia kuibiwa, watatafutiwa sehemu gani ya kushinda wao? Bajaji si watakuwa wameshapaki, watafanya kazi gani? Kwa hiyo hata kuibiwa tunaweza tukaibiwa, kila mmoja afanye kazi. Sasa na yeye aliona bajaji ndio ajira yake.
Kwanza sijajua kwa sababu muamini barabarani huko muamini upande wa kwanza wa pili. Sasa sijajua upande wa pili huko miundombinu tutafanya hatujaandaliwa. Na kijana tumetoka kutoka na kule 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 na zote kule bondeni na zote kule tumekaa kule masaa yote kule masaa yote kule hakuna. Hakuna chakula, barabara yenyewe mbovu, hakuna choo. Tumeshinda kule. Unaona mpaka jioni. Hakuna mtu anauza hata bajaji, nataka bajaji nikodi bajaji haipo hata mtu mmoja. Mpaka jioni saa 12 tumetoka pale.
Ni vituo vipi ambavyo mmeweza kupangiwa baada ya kuondolewa barabara kuu?
Kuna Nazareti kwa mgao kule chini.
Sema hivyo, anza. Kuna vituo ambavyo baada ya kutolewa barabara kuu tumepangiwa vituo hivi ambavyo na vyenyewe sio
Baada ya kutoka barabara kuu, vituo ambavyo tumepangiwa, kuna Nazareti kwa mgao, kuna Lunyanyu halmashauri kule ndani ambako hata watu hamna hawana kule bajaji. Tunakuja Wende na kwenyewe hakuna mtu anayefanya anakodi bajaji. Tukuja Matalawe hakuna mtu anayekodi bajaji. Tukuja Kambarage soko la mbao kule chini bondeni bondeni milimani kule chini kabisa kule darajani kule hakuna mtu anayekodi bajaji kule. Wewe siku nzima bajaji tushafanya bila kufanya kazi yote. Tumrudi mkono mitupu, hatuna hela. Athirika kiuchumi, tumeathirika. Mimi dereva nimeathirika, familia yangu imeathirika, hadi abiria barabara imeathirika kwa usafiri. Kwa hivyo uongozi tusaidie tufanye kazi vijana, tupo wengi mno kufanya kwenye bajaji. Vijana wote watafanya kazi gani? Na wote wanategemea bajaji hizo hizo. Tuna madereva kazi zote 80.
Kweli.
Bajaji hizi hizi 55. Tunapokezana bajaji hizi. Kila mtu maisha yaendelee.
Hili si wenzetu kwa sehemu linatutesa, kwa sababu sehemu ya kwamba tuende kupaki hadi sasa hizi sehemu ambayo tunaenda kupaki ni sehemu mbaya. Miundombinu ya barabara yani haieleweki kabisa. Bajaji ukienda kule inaenda upande kabisa, ni sehemu mbaya. Tunaenda sehemu zingine, yani ukifika kule sehemu ya kwa mfano jana tulivyokuwa tumefika sehemu ambayo umetugawia vituo, ni sehemu mbaya. Hata kusema kwamba aje mteja kuja kuulizia ni sehemu ya mwisho kule, hakuna hata wateja wanaokuja kutuulizia kule. Na kitu kingine ambacho sisi kama madereva na pia hata wamiliki wanadugudugu kwamba maleseni yetu ya SMART tuliyopewa hatujapewa kwenda kwenye vituo huko. Maleseni yetu ambayo tulionayo kunayotumia kwenye vyombo vyetu ni yameandikwa Edina Mji Mwema. Sasa leo hii wametugawia kwenye vituo huko, leseni letu halijaandikwa hivyo. Na isitoshe sisi tumeshalipia mapato yote ya serikali na leseni saizi wametugeuza na hakuna kipato chochote tunachokipata hadi sasa hivi toka kashikashi imeanza toka juzi hadi jana leo, na tumeathirika, hakuna chochote kinachoendelea. Nafikiri ni pressure ambayo imejitokeza
Watu wa
watu wa Haisi kwamba wao wamesimama kwenye kipengele cha leseni kwamba leseni letu wamesema inabidi tukodishe. Kukodisha mji wetu wa Njombe umekuwa na miundombinu ambayo sio mizuri kwa bajaji, sio rafiki kwa bajaji. Kwamba kwenda pembeni la bajaji sio rafiki. Idadi kubwa ni mabonde, imeinuka ni mabonde. Bajaji si rafiki. Ni sehemu chache ambazo ni Nazareti na kwenda Nzenge. Ile sehemu nimekuwa kama ni unafuu kwa bajaji, lakini sehemu zingine sio nafuu.
Sasa mko hapa mnafanya nini?
Tumetulia hapa, hatuna tupo katika hatua tunazozifanya tuweze kuona serikali tusaidie vipi ili swala liweze kufika mwisho.